Hata jina lenyewe lichunguza. Mimi niliketi nikauliza nyanya yangu, jina langu hili mlitoa wapi? Hili la pili liko na matatizo yake na shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Liko na shida zake kabisa, lakini ndani ya jina langu kuna, ukiangalia pale katikati kuna kitu God. Amalizia sasa. Nyanya, hili jina mmelitoa wapi? Maana tabia ambazo naliona nataka kujua kama huyo mtu alikuwa na hizi tabia. Sasa wakaniambia vile jina lilikuja. Wewe unajua vile jina lako lilikuja? Kaenda kwa babu. Kamwambia, anaambiwa wewe ndio ulikuja na jina langu, umeandika kwa mkono. Ulitoa wapi hilo jina? Sasa walituma babu aliyemzaa babu kwa ajili ya ukumbusho wa baba yake. Naelewa vizuri? Sasa nazungumza kuhusu great grandfather, si ndio? Maana baba yangu anamuita babu, mimi namuita babu, lakini katika hatua mbili huko nyuma. Akapeleka hiyo barua mtaa fulani kwa watu wa kwao. Alipopeleka kule kwa wajomba, kufika huko akapata kwamba kuna mtu naye amekufa huko anaitwa jina lake. Sasa yeye alikuwa anapeleka habari za makumbusho, anarudi na habari za kifo. Na kama hayo ilienda, kuna mtu fulani amefanya nini? Amekufa. Wakati anafika nyumbani anapata habari ya kwamba mimi ndo nimezaliwa. Kwa hiyo sasa lile jina yule amekufa, mimi huku ndo naitwa jina na mtu ambaye amekufa. Sio issue. Nianze kuchunguza, mnataka mnipe historia huyu. Alikuwa mtoro mtoro kama nani? Ama alikuwa msomi, alisoma? Huyo mtu alikuwa Mkristo, nataka kujua alikuwa ni mlevi. Maana unaweza beba jina ukabeba na uchafu wote. Alikuwa mlevi. Na kuna wengine wanapenda wanawake hawaoi. Kwa kazi yao kucheza cheza tusichana huko. Na watoto wake wako. Nikauliza kabisa, nataka kujua watoto wake wako hai. Niwaambie mimi nilichukua jina baba yenu. Nataka kujua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo yake nayajua mimi. Fanya matokeo ya jina lako, ukija kuniambia mimi nitakwambia matokeo ya jina lako. Haya mengine ni fumbo lako. Kwa hiyo mimi nitakujua. Naona kwamba kuna mwingine anaitwa jina la nyumbani, lakini ukichunguza jina mtu ambao ulipewa, hata huenda alifungwa ndani ya jela akakufia huko. Mwingine alikuwa muuaji, akauawa na watu, akachomwa na watu, lakini ile jina ukalichukua. Sasa mambo yanafanyika mengi ambayo yule hakuyakamilisha duniani, inabidi wewe ukamilishe. Imeandikwa katika maandiko, yale ambayo Yesu hakukamilisha inabidi yakamilike kupitia kwa mili yetu. Naelewa hapo? Naona kwamba kuna wengine walichomwa na mafuta mitume. Kuna wengine walipigwa mawe. Maana Yesu kuna wakati alikuwa anafaa apigwe mawe, Biblia inasema kwamba lakini alikuwa anapita katikati yao. Hawamuoni huyu ameenda. Wameokota mawe hata kumpiga, lakini hawampigi jiwe. Niona kwamba Stefano kwa ajili ya Yesu anakamilisha ile kazi ya Yesu, anapigwa mawe. Kwa hiyo utajipata unakamilisha vitu vya mtu fulani. Ulipewa jina, chunguza, utapata kwamba huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa pressure, huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa kifafa, huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa kitu fulani. Kwa hiyo kale ka ugonjwa kanasumbua sana. Kanasumbua. Sababu ya nini? Jina peke yake. Wewe angalia jina la Kenya. Taifa letu linaitwaje hili taifa? Wengine hawajui. Taifa letu linaitwaje jina? Aliyepigania uhuru wa hili taifa lilikuwa anaitwa Kenya. Imeshikana na jina na nini? Na land. Mtu na land imeshikana. Akaja mtoto wake akaongoza, anaitwa Uhuru Kenyatta. Imeshikana. Kenya ni taifa, lakini mtu akasimama, yeye jina langu limeunganishwa na Kenya, ndiyo, na watu wanataka kunyakua hii nchi. Akapigana na wazungu akawaondoa, wakasema utakuwa kiongozi. Mtoto wake naye akaja akawa, naona hiyo neno, akawa tena deputy prime minister kama babake alivyokuwa prime minister. Alikuwa deputy prime minister huyo Uhuru Kenyatta. Baada ya kutoka hapo, vile babake alivyotoka, akaingia katika president. Saizi amestaafu, yuko nyumbani. Kwa kuna jina linakamilisha na linaendeleza kitu.
Maana imeandikwa ni heri jina jema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua ile jina nani alikuja nalo, akaniambia. Kwanza nilianza na mama akaniambia, hili jina mimi niliambiwa tu nikupatie hilo jina. Mama yeye hajui. Nani? Nyaenda kwa nyanyako. Kwa nyanya akaniambia baba ndiye alikuja na jina. Babu yani ndiye alikuja na jina. Ndio nikafuatilia. Ndiyo liko na umungu ndani, lakini huko kando kando si haya matendo si ya Mungu haya. Maana naweza piga mtu, naweza iba, naweza danganya. Katikati ni Mungu, kando kando si Mungu. Nataka tusaidiane. Hizi tabia zimetoka wapi hizi? Maana haviendani. Kabla sijaona nishawaitongoza. Tunaelewana hapo? Sasa jina linashikana na jina la Mungu, lakini matendo yao kando kando si ya Mungu. Sasa nataka kujua yametoka wapi. Ndio nataka kujua imetoka wapi. Ndio nikafuatilia nikapata. Kwa jina wakati mwingine linasaidia kuelewa ni kitu fulani kimefanyika. Soma kitabu cha nini cha Yoshua mlango wa 7 utaona wakati Mungu amesema msichukue vitu vitakatifu vilivyowekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mlango wa 7 mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya,
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawa juu ya wana wa Israeli.
Mungu akubariki. Akani amefanya dhambi, imebidi wataje mpaka baba yake. Mbona hawakusema tu Akani? Naelewa vizuri, lakini imeandikwa wapi? Akani mwana wa Karmi, na wakataja mwana wa Zabdi mpaka babu yake, mwana wa Zera babu mwingine, na wakaweka mpaka kabila. Kwa kuna msingi mahali jina linatoka mpaka lije likufikie. Kuna steps ziko hapa na madhambi na vitu vingi vimefanyika. Mbona hawakutaja mtu mmoja ambaye alifanya dhambi? Wametaja mpaka baba yake, baba yake ametajwa baba yake na ametajwa mwingine. Alafu baada ya hayo yote wamesema kabila lake. Tuko sawa sawa hapo, Brian? Kwa unaweza pata kwamba si jina lako tu Brian, ile la pili silijui, mwenyewe ndo unajua. Lilikuwa katika ukoo na we si mtu wa kwanza kulitumia. Huku natumia jina Collins. Naelewa hapo? Nyumbani natumia jina ambalo nimekupa, ndio jina langu. Sasa nenda ukaulize Collins, utaletewa Collins wengine. Katika ule ukoo tuko Collins wengi. Katika ukoo. Kwa Collins ni wengi. Hata hapo kwenyu hilo jina ni mengi. Hayo majina ni mengi. Sasa angalia wale ambao walikuwa wanatumia hayo majina. Vifo vyao vilikuwaje? Masomo yao yalikuwaje? Ndoa zao zilikuwaje? Tukiomba siku ya leo, kuna nguvu inafaa uzivunje katika jina lako la pili na uvunje katika majina ya ndugu zako. Utapata katika boma kuna wasichana wanaitwa Kazo. Ndiyo wanaolewa, lakini watoto wako nyumba. Maana wanaenda na wanarudi. Lakini wasichana wengine wanaitwa kina Mbeyu, wale wako katika ndoa. Lakini Kazo wanaenda. Watakaa, watazaa, watarudisha watoto nyumbani. Nao wanasikia mimi nimeenda Saudi. Vya Kenya vimeshinda. Na ni jina hilo moja tu, Kazo. Umeelewa? Nimetoa mfano. Umeelewa hapo Brian? So ndio nafaa uangalie kwamba jina hili linaleta manufaa gani. Maana hapa imetajwa kabisa. Lakini nani? Israeli walifanya Mungu dhambi. Akani mwana wa Karmi, Karmi mwana wa Zabdi, Zabdi mwana wa Zera, na Zera ni kabila la Yuda. Sasa kwa nini hakutajwa huyu mtu mmoja aliyefanya dhambi? Maana wamejaribu kuonyesha mkondo mahali dhambi ilikuwa ikitokea mpaka kwa kabila. Tuje sasa Agano Jipya. Huyu alificha vitu vya Mungu vitakatifu. Ukija katika Agano Jipya Biblia inasema kwamba Yuda alikuwa akiiba sadaka ya Yesu Kristo. Maana yeye alikuwa amebeba mkoba.
Na Yuda ni kabila la Yuda. Angalia mahali ametokea. Mtu mmoja Akani kule kwao kitambo alifichwa vitu vitakatifu. Kwa hiyo Yuda naye anaficha vitakatifu mpaka akamsaliti na mtakatifu wa Mungu. Kabila hilo la Yuda. Na ni baada ya miaka, hapa nazungumza baada ya miaka karibu 1500 imepita. Baada ya nini kufanya dhambi Akani, anakuja Yuda mwingine anatimiza yale ya mwanzo miaka 1500 iliyopita. Anayatenda hayo mambo. Sijui tunaelewana hapo. Alafu last kabila linamalizia. Kabila. Unaelewa hapo? Kuna kabila utasikia kwamba watu wanasema kwamba kabila fulani huwa hawakai na mke. Wewe nenda jeuri, nenda ukaolewe huko. Nenda, mwingine anatumia Kiswahili ya kisasa, nengeneka wewe ukaolewe huko. Na huku wakati ulimpata huku muombea, hamkujitakasa, hamkuvunja. Naelewa vizuri. Tuache hiyo, tuache kabila, tutumie taifa, si ndio? Taifa hili watu wanasema kuingia Mombasa ni kutoka ni wengine wanasema matanga, si ndio? Si ni msemo tuko ndani ya taifa. Kwa hiyo kitambo utoke hapa uende Mombasa, uwe umeondoa hilo jambo. Maana linafanya kazi, lilikuwepo tangu mababu na mababu, na wewe utaachia watoto wako. Kwa hiyo lazima uvunje madhabahu na nguvu za hilo neno. Naenda Mombasa, si nitoke kule nikiwa na nikilio na majuto. Haijatajwa Mariakani Mombasa, lakini Mombasa inachukulia coast mzima. Ni raha kuingia, lakini kutoka. Mababu walitamka, watu wengi walitamka, wakatulia. Wazungu wanakuja huku na wafilisika, wanaanza kuuza maji huku. Amekuja huku akashikana na wanawake huku na niwezi. Naona mzungu anatembea mguu, hana kitu. Tena ikabidi sasa ubalozi wa kwao uchange pesa, ili changa wakamtumia ili arudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna neno lilitamkwa kuingia hapa ni raha, kutoka ni matanga. Sasa tuje katika kabila. Ndio nilikuwa nataka unielewe, ndio niingie katika kabila. Kuna kabila limesema kwamba wale hawakai na mwanamke mmoja, hata kuolea mwanamke wa pili. Sasa wewe ndio mimi bila ananipenda hawezi nifanyia hivyo. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Utaongezewa mke wa pili. Utasema mliniambia kweli, alafu ndio wanakuambia asiyesikia la mkuu huvunjika kuu. Wamefurahi sasa. Maana huko sikia la mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kabila wanasema hapa Kenya ni mwanamke hatosheki na mwanaume mmoja. Sasa wewe enda huko jeuri jeuri, utakuja toka kule vitambara vizito vizito kama hivi melewa machozi, unasema kavifueni huko. Maana umelia yako yote. Na unasema ulirogwa, si kurogwa. Hukuvunja neno fulani, madhabahu fulani, huku yavunja. Huku yavunja. Ndani ya hii taifa kuna kitu nafaa tukivunje. Maana wanasema kuna kabila mbili tu ndio zenye uongozi wa Kenya, Mkikuyu na Mkale. Unaona kwamba anatoka mmoja anarudisha kwa Mkikuyu, anatoka Mkalenjin anarudisha kwa huyu. Ilitoka kwa iko kwa kina Ruto. Ruto naye ataangalia itarudisha wapi. Mpaka tuivunje hiyo ndio uone kwamba mtu mwingine kama ataitwa baba miaka ijayo akisimama asijaribu mara tano bila kupata. Kwani yani Arsenal inafaa akisimama afanye nini? Apate. Kila radio, kila mahali ni baba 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 baba, oh, tialala tialala. Atapita. Lakini mwisho wake anakuja mwingine anaingia hapo. Hata wanaapishwa usiku mbele yake. Kuna mmoja aliapishwa usiku ndio watu wakachafuka wakaanza kupigana hapa Kenya. Sababu baba alipita mwingine akawekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuvunje hiyo. Kuna kabila fulani haiwezi kaongoza. Tukivunja tu hiyo, makabila mengine yanaongoza. Lakini tusipovunja inabaki kwa Kalenjin, inabaki kwa Kikuyu. Kwa hivyo umeanza kunielewa hapo sasa. Naelewa hapo Jemo? Kwa hivyo hata ukija kupata msichana miaka ijayo na umewahi kwamba kabila fulani na kabila fulani huwa halitengenezi ndoa, hiyo kwanza inawekwa katika madhabahu. Wanaombea ile neno, wanaliondoa. Hiyo ndio kuhamisha milima. Ukishaondoa ule mlima, ndio hiyo kazi itafanyika. Lakini kama si hivyo ni ngumu.
Na wanakuonyesha mfano, mzee fulani pale, mzee fulani pale, mzee fulani pale. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona kuna nguvu fulani inakusumbua ndani yako, wewe si wa kwanza. Kuna madhabahu yake kwenyu nyumbani. Ukiona unatamani pombe, wewe si wa kwanza. Kuna mtu kwenyu hata alikuwa anaipika hiyo pombe. Ukiona habati akipita msichana, una nini? Unamsindikiza. Kwa hivyo ukiona kwamba una tabia za kusindikiza sindikiza, si wewe wa kwanza. Hapo nyumbani kwenyu kuna mtu alikuwa anasindikiza. Kwa nawe umeingia katika mfumo ule. Ukiona kwamba unatamani wanawake kwa wingi, na wewe ni mvulana hata unasoma, unatamani uwe na huyu, akipita unasema mimi naona nini nitamwacha mimi. Umeshangaa na nini nitamwacha mimi, nitafuata huyu. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe wa kwanza, pale nyumbani kuna mtu alianza. Kwa ni lazima yale madhabahu uangalie, hii madhabahu inatokea wapi? Maana kiu ya pombe ikikanyaga katika boma, naelewa vizuri, mtu mmoja akianza kulewa anaacha ile harufu katika watu wote. Maana pombe imelaaniwa hapa, imesema alaaniwe mtu yule anayelewa hata mchana. Imeandikwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni laana. Kucheza cheza na wanawake wengi ni laana pia. Ni laana. Kwa unaona kwamba kuna watu wanatembea katika laana, na kuna mwingine unaona kwamba yeye anakataa kwenda shuleni, ni asubuhi ni vita. Saa hizi shule zimefungwa, hatuoni watoto wakiwa wagonjwa. Ngoja zifunguliwe. Asubuhi mtoto akiamka shule zimefunguliwa. Chunguza katika ukoo, kuna wale ambao wakisikia shule alikuwa anakohoa sana mpaka asiende shule. Ukiuliza mzazi ni kilimi, kilimi tulikata juzi. Mmeenda hospitali, tulienda hospitali wanasema hakuna ugonjwa. Mmeenda kwa ustazi, hata ustazi anaomba sana. Tulienda kwa pastor, hata kuna mafuta ya Ezekiel. Sasa ni nini kanajifanya haka? Chunguza tu katika boma kuna mtu pia naye. Hata uuaji, ukiona katika boma mtu ameua, katika ile boma kuna mtu aliua. Katika boma kuna mtu kanyakua shamba mahali kalikwamilia. Kuna mtu mahali alinyakua wa shamba ya watu. Maana wengine tunaendeleza vitu madhabahu ambao familia ziliacha na hatutaki kuvunja. Sasa umeanza kuelewa jina ambalo liko na nguvu sasa. Katika boma lenu umeanza kuelewa. Umeanza kuelewa. Katika familia ya kina Jemo ama ya kina Haba tutapata kwamba wote ni wapole. Hawakunywi pombe. Lakini kuna mtu hapa anakunywa kabisa. Hata wakichezewa wanasema kwamba wao wamenichezea. Ngoja nitakuonyesha, ngoja niite mtu fulani. Kwa hiyo hao wengine hawapigani, lakini wanajua kuna mtu wa kupigana katika ile boma. Kwa hiyo hata siku ataondoka, Mungu atainua mwingine. Kwa nini nasema hivyo? Unaposikia Farao katika Israeli mpaka siku za Yesu, Farao si mmoja. Biblia inasema kwamba alipokuwa akifa Farao huyu, Mungu aliinua Farao mwingine. Alipokuwa anakufa Abimeleki, Mungu akainua Abimeleki mwingine. Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba wanaoitwa Farao ndio walikuwa wanatawala. Ni kama Kenya, wanaoitwa Uhuru na wanaoitwa Kenyatta ndio wanatawala. Maana kuna miaka mingine Kenyatta naye atakuja kuongoza. Kuna Kenyatta yuaja. Kenyatta yuaja atakuja kuongoza tena taifa hili. Maana hivyo ndio iliwekwa na Mungu na haya ndio madhabahu yako saizi haijaondolewa. Mwenye anaitwa Kenyatta atakuja kuongoza hili taifa. Jamaa, kwa hiyo usiende kuzaa mtoto haraka haraka ukamuita Kenyatta. Usifanye haraka haraka ati mwalimu alitabiri. Lakini tukae makini, mtakuja kuona. Kuna president yuaje ndani ya taifa hili anaitwa Kenyatta. Angalia Tanzania walivunja nini mipaka yao. Walisema kwamba wanawake hawezi ongoza. Akafika pale akasema kiongozi ni mama. Kenya tunasema kwamba hatuwezi patia mwanamke uongo. Hata Martha Karua akisimama hawezi. Maana ni madhabahu yaliwekwa mpaka tuyavunje. Kwa hiyo uanze kujidanganya hapa, mimi nitakuwa president wa Kenya. Vunja madhabahu kwanza ndio uwe president. Yavunje. Rose, umesikia? Kama utakuwa president wa Kenya kuna madhabahu ya kuvunja. Ukisha yavunja ndio sema kwamba nishavunja yale madhabahu ya wanaume na jenga ya wanawake kuwa viongozi katika taifa la Kenya. Kwa hiyo kuna jina liko na madhabahu yake. Nataka uvunje madhabahu tunapoingia katika maombi. Angalia hata kama ni mama anakuanga na ugonjwa, ni baba anakuanga mgonjwa. Hebu jaribu kuuliza, utapata. Vunja madhabahu ya jina lile, maana uko na uwezo. Angalia Gideon.
Mungu alimwambia, nataka uende usiku uvunje madhabahu ya baba yako. Gideon akaenda akavunja usiku. Asubuhi wakapata imevunjika. Watu wanasema tunajua Gideon ndiye aliyevunja, mlete hapa tumuue. Akasema siwezi, hapana. Kama haya madhabahu ni ya Mungu kweli, wacha mwenyewe ajipiganie. Haina haja. Kwa hiyo kuna madhabahu mengine katika jina la baba yako na mama yako unaweza ukayavunja. Na kuna familia baba yeye hananga discussion, acha akae na watoto wake wapige story. Siku zote tunapata kwamba baba yuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Na si yeye tu, maana yeye vile alilelewa ni kama alilelewa katika kambi ya wanajeshi. Kwa hiyo anajua mimi nami nikilegeza. Kwa baba yako yuko serious kulingana na mafundisho, aliyemlea pia alikuwa serious. Na yule aliyemlea alikuwa serious. Unachapwa haulii, unachapwa tena ili ulie. Ukilia bila sababu unachapwa ili ulie. Na ukilia bila sababu unachapwa ili unyamaze. Wazazi hao. Kwa hiyo tulilelewa maisha ambayo sasa mimi nami siwezi kuja kucheka na mtoto wangu analialia natandika. Unyamaze. Mimi nilikuwa nachapwa ninyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna wazazi wengine wako serious. Hawana hata utani na watoto. Na kuna mwingine hata saizi anasema kwamba mimi watoto wangu watajua hawajui. Mimi siwezi fanya utani na mtoto. Ashaweka madhabahu tayari baba yake na mama yake ashachukua. Mimi mtoto wangu nitamshikisha adabu. Mimi naona mama yangu huruma kidogo, kuna huruma na sisi. Lakini mimi wangu nitamkalia tight. Ashaweka ashakanya katika madhabahu kitabu. Inafaa ujitoe. Kwa nataka tuombe tuvunje madhabahu. Madhabahu si sadaka. Usiende kutoa sadaka, sijui aende kutoa mahali fulani. Unavunja tu Mungu. Kuna mtu fulani katika boma anaitwa hivi. Na mimi naitwa hivi. Na huyu mtu aliweka madhabahu ya ulevi, madhabahu ya wanawake, madhabahu ya uongo. Naomba unitenganishe na DNA yake na madhabahu yake. Tunaelewana hapo? Sijui tuko pamoja kweli? Habati. Umeanza kuelewa kitu? Kwa hiyo kuna jina katika familia yenu nalielewa hili kwa na mikosi hii. Hii liko na mambo fulani hii. Umeanza kuelewa. Kwa hiyo unapoelewa hivyo inafaa tuingie katika maombi. Jina litakaswe. Takase jina lako. Ulitakase jina lako mbele za Mungu. Watoto wetu waje wapendezwe na majina yetu, waone ile nidhamu, uzuri wake na umuhimu wake, ndiposa wabandike watoto wao. Hivi ndio jina lilikuwa linakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utakase jina lako. Usafishe jina. Jina liwe safi, jina liwe takatifu. Na utubu kwanza la mama. Unasema kwamba Mungu, naomba unitakase jina la mama. Maana alipo hivi unasema heri jina jema kuliko mtu fulani. Takasa jina la mama yako. Magonjwa yote ambayo mama alirithi kupitia kwa jina, maana jina ndio liko na urithi. Naelewa vizuri hapo? Jina liko na urithi na nini? Na heshima. Sasa kila mtu umenielewa sasa? Umeelewa kabisa nguvu ya jina, umuhimu wa jina, heshima ya jina, si ndio? Kwa nataka tutengeneze jina, tuombe kwa ajili ya majina yetu, tutakase majina ya wazazi. Maana jina linarithi magonjwa, tuambie kwamba Mungu ondoa magonjwa katika jina la wazazi. Maana kuna siku huenda unapenda kabisa jina la mamako lisipotee. Utakuja ita mtoto wako wa kike jina la mama. Naelewa vizuri? Na kumbe mama alikuwa na tabia fulani zinahama na jina. Sio, umeelewa hapo? Mama alikuwa na magonjwa fulani, mtoto hatakuwa nayo mwanzo, lakini atangoja afike tu miaka ambayo wewe uliona mama ule ugonjwa utamsikia. Alafu ujitakase wewe na jina lako. Mungu akomboe majina yetu. Maana Biblia inasemaje? Yesu alipewa jina bora kuliko majina yote duniani. Kiona sisi tunataka tufanane na yeye, tupewe jina bora kuliko majina yote. Hiyo ni siri nimekufunulia leo kuhusu jina. Nataka tuingie katika nyimbo za kuabudu. Waimbaji wapo, mtatusaidia kuabudu.